Maombi ya kuachilia nguvu. Maombi ya kuachilia nguvu kwenye neema. Maombi ya kuachilia nguvu kwenye neema iliyoko ndani yako. Maombi ya kuachilia nguvu kwenye neema iliyoko ndani yako, ili uweze kufanya mambo makubwa katika malango yako yaliyofunguliwa. Kwa wale wanaoandika, tarudia tena kwa taratibu. Maombi ya kuachilia nguvu. Maombi ya kuachilia nguvu. Maombi ya kuachilia nguvu kwenye neema iliyoko ndani yako. Maombi ya kuachilia nguvu kwenye neema iliyoko ndani yako, ili uweze kufanya mambo makubwa, ili uweze kufanya mambo makubwa katika malango yako yaliyo wazi. Haleluya. Maombi ya kuachilia nguvu kwenye neema iliyoko ndani yako, ili uweze kufanya mambo makubwa katika malango yako yaliyofunguliwa. Wewe Mungu apewe sifa nyingi sana. Wakati Mungu ananisemesha kitu hichi, alinitazamisha kwa habari ya pale Yeriko. Tuko pamoja. Baada ya Yeriko kuanguka, Mungu anawaambia Joshua, waambie wana wa Israeli waende mbele wakamiliki, kwa sababu sasa milango imeshafunguliwa, milango iko wazi. Lakini kitu kingine hichi Mungu akanipa kusema na wewe, kinachoitwa kuachilia nguvu katika neema ya Mungu au katika neema iliyoko ndani yako. Unaweza ukajiuliza, tunapozungumzia neno neema iliyoko ndani yako ni nini? Ngoja nikwambie kitu hichi. Mtu yoyote aliyeokoka, mtu yoyote aliyempokea Yesu, amepokea neema na neema juu ya neema ndani yake. Amen. Mtu yoyote aliyeokoka na kumpokea Yesu Kristo ndani yake, amepokea neema juu ya neema ndani yake. Na neema hii ninayoizungumzia, maana yake ni nini? Neema ni zawadi au kibali alicho nacho mtu kutoka kwa Mungu. Leo naanza taratibu sana ili unielewe. Tunapozungumzia neno neema, maana yake ni nini? Neema iliyoko ndani yako maana yake ni nini? Ni zawadi au kibali. Zawadi au kibali ulicho nacho kinachotoka kwa Mungu. Amen. Mtu yeyote anapookoka anatolewa katika ufalme wa nguvu za giza, anaingizwa katika ufalme wa Mungu. Anapoingizwa katika ufalme wa Mungu, Mungu amwachi hivi hivi, anaweka ndani yake kitu ambacho kitu hicho kimsaidie kusurvive kwenye wokovu na kumtofautisha na mtu mwingine. Tuko pamoja? Neema hiyo ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu, kazi ya hiyo neema ni kukutofautisha wewe na mtu mwingine, ni kukutofautisha wewe na mtu aliyoko katika ufalme wa giza. Sasa basi, ili uweze kufanikiwa katika eneo lolote, lazima ile neema au kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako kiweze kutenda kazi. Kumbuka, neema ni kipawa. Neema ni zawadi ambayo mtu anapewa kutoka kwa Mungu. Na ile zawadi maana yake ni nini? Ni mtu anastahilishwa mahali asipostahili. Shikilia hii tunapoendelea na somo hili. Tunapozungumzia neema, tunapozungumzia ni zawadi au ni kitu ambacho mtu anapewa kutoka kwa Mungu. Na shika hichi kitu kingine. Tunapozungumzia neema pia tunazungumzia lugha ya mtu kustahilishwa mahali asipostahili. Mahali ambapo hakutakiwa kufanikiwa, anafanikiwa hapo. Na kazi kubwa ya neema ni nimekuambia ni kumtofautisha mtu na huyu mtu mwingine. Haleluya.
Sengeleti afundishe, atafundisha dakika 5, zingine atahubiri. Amen. Ndio maana Sengeleti ukimletea introlojia, ukamwambia hubiri kwa kutumia introlojia hii, usitoke kwenye haya maandiko, alafu tunakupa nusu saa, dakika 5 atahubiri kwa kusoma introlojia, au dakika 2 atasoma introlojia, zinazobaki zote atahubiri. Nini? Ni neema iliyoko ndani yake. Kuna mwingine hapa unatoka kwenye familia ya wafanyabiashara, lakini ukiwekwa kwenye biashara, biashara haiendi. Akiletwa mtu mwingine hata hajasoma mambo ya biashara, akikamata hapo mambo yanaenda. Sio unanielewa vizuri? Sio unanipata vizuri? Kuna mtu hapa ulipookoka, Mungu akaachilia ndani yako neema ya kuwa muombaji. Sasa badala ya kuwa muombaji, umejiunga kwenye kikundi cha praise. Mungu amekuita hapa duniani, ulipookoka akaachilia neema ya kufanikiwa, akaachilia grace kwenye eneo la biashara. Ina maana grace yako imetarget kwenye biashara, neema yako imetarget kwenye biashara. Saa hiyo wewe upo kwenye kazi za kuajiriwa, unafanya kazi za nani? Kasome Biblia yako. Ndani ya Yusufu Mungu aliweka kitu cha neema ya utawala na kuongezeka. Tuko pamoja? Ndio maana Yusufu alipoingia kwa Farao, alipoingia kwa Potifa, Biblia inasema nyumba ya Potifa ikabarikiwa sana kwa sababu ya nani? Ya Yusufu. Kuna mayusufu mpo hapa. Kuna watu wanabarikiwa kupitia nini? Haleluya. Wewe hujawahi kuona umepanga nyumba? Kila ukitaka kuhama mwenye nyumba anakuambia hata kama kule ukae. Alafu anasema yule mama ananipenda, yaani mimi ni mtaratibu. Sikiliza, anapiga bingo kupitia wewe. Sikiliza. Hii ndo ninakufungua mahali pakubwa. Hata kama una malengo ya kufungua biashara na kumwajiri mtu, umefungua biashara, unamleta mtu ofisini kwako, amebeba neema ya kutumikishwa. Una mali, kuna mfanyakazi alafu kuna mtumikishaji, aendi pasipo kusukumwa. Sasa mtu huyo kabeba neema ya kutumwa mpaka asukumwe, alafu unamweka hapo, usitegemee kuna faida. Hii ndio iliyowaponza wale watu waliokwenda Ninawi. Wamembeba Yona ndani ya merikebu, kumbe Yona akabeba neema ya utumishi, wao wanambeba akafanya biashara. Sikilizia baharini nini kilitokea. Sijui unanielewa vizuri mwana wa Mungu, sijui unaelewa ufahamu vizuri. Wakati wao wanaenda kufanya biashara Tarshishi, wakambeba na mtu aliyebeba neema ya utumishi. Oh, sikiliza, wale wafanyakazi waliokuwa wamepanda kwenye merikebu walikuwa wamebeba grace ya kufanya biashara, lakini waliyesababisha dhoruba nje baharini ni yule aliyebeba neema ya wokovu, amebeba neema ya utumishi. Kazi yake ni kwenda Ninawi akahubiri Injili, lakini amepanda merikebu ya biashara, anaenda Tarshishi. Uwe na uhakika lazima dhoruba itokee ili Yona aweze kurudi Tarshishi. Ndio maana kuna watu mko hapa, unaomba, unafunga, unaomba, lakini unashangaa mambo bado yako pale pale. Sikiliza, umevaa kiatu ambacho sicho cha kwako, na shetani anachokiwinda ni nini? Hawindi wokovu ulio nao, anawinda neema uliyoibeba. Anachokifanya, anakupiga bumbuazi la moyo, anakupa ile kuona ya kwamba pahali palipo na neema yako hapastahili, anachange ufahamu wako, anakuweka katika eneo jingine. Au unaanza kusema, unajua mtumishi, mimi nina roho ya kukataliwa. Hauna roho ya kukataliwa, lakini umeingia mahali ambapo si pa kwako. Hivi ninaongea na mtu mmoja ambaye amefunguliwa ufahamu. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ananielewa vizuri. Sikiliza, katika Alhamisi iliyopita nilikwambia hivi, sasa hivi shetani amejua ya kwamba watu waliookoka wanaomba sana. Kwa hiyo akikukamata kwenye eneo la maombi anajua utampiga. Kwa hiyo anachokifanya anakutenda kwa akili. Mungu kakuweka neema ndani yako ya kuwa mfanyakazi. Sasa hiyo unafanya biashara. Unashangaa mbona nikienda kazini nafanikiwa, halafu nikiingia kwenye biashara ni kama mambo yanagoma. Cha kufanya ni hivi, ile neema iliyoko ndani yako, mwambie Mungu leo, Ile neema uliyoweka ndani yangu, ninaomba nguvu yako ishuke hapo, maana nguvu yako ikishuka hapo, ile neema iliyowekwa ndani yangu itaanza kutenda kazi, na ikianza kutenda kazi, Mungu utaniketisha mahali sahihi na mafanikio yataanza kuonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Ni mistari mingi kidogo, msomaji wangu atanisomea mfululizo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Tutasikiliza kwa undani hapo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Msomaji wangu nisomee mfululizo hapo.
Bwana akamwambia Samweli, hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samweli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama mmoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samweli akafanya hayo alivyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samweli, usiutazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samweli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Mstari wa 11. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Pigia Yesu makofi. Msomaji wangu mstari wa 13, soma hapo tena. Endelea mstari wa 13.
Ndipo Samweli akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama.
Amen. Kwa nini nimemwambia msomaji wangu anisomea? Kwa nini nimemwambia mtumishi apite hapo anisomee kwa undani? Nataka nikuoneshe kitu kimoja hapo cha ajabu sana. Biblia inasema wakati huo Samueli akiwa ni mfalme wa Israeli alikuwa amemtenda Mungu dhambi. Na Mungu akamwambia hivi Samueli ambaye alikuwa ni kuhani, anamwambia Samueli, Sauli mfalme wa Israeli amenitenda dhambi. Kwa hiyo usiendelee kulia, nenda paka katika nyumba moja ya mtu mmoja Yese kule Bethlehemu, katikati ya watoto wake 8 aliyokuwa nao, mmoja Zawadi au kipawa mtu alicho nacho mtu anachopewa na Mungu. Lakini pia neema ni kustahilishwa mahali usipostahili. Kwa hiyo Samueli anatoka Rama anakwenda Bethlehemu. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja kabeba neema ya ufalme, inatakiwa amfuate akamwekee mafuta ili aweze kuwa mfalme na akikalie kiti. Kwa nini Samueli asingetamka kule kule ya kwamba yule mfalme aliyoko kule aliyeko kule kwenye nyumba ya Yese awe mfalme? Kwa nini Samueli afunge safari kwenda mpaka Rama kumwekea mafuta? Maana alijua hivi, neema iliyokuwa katika yule mfalme aliyoko katika nyumba ya Yese haiwezi kutenda kazi isipowekewa mikono juu yake na kuachiliwa nguvu ya Mungu ndani yake. Hivyo unanipata vizuri? Biblia inasema ya kwamba Samueli akafika pale kwa watoto wa Yese, akamkuta Yese, akamwambia Yese, nimetumwa na Mungu kwenye nyumba yako, kwa sababu katika nyumba yako kuna mtoto mmoja ambaye anatakiwa awe mfalme. Oh, Biblia inaniambia akaletwa mtoto wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Eliabu, alikuwa na nguvu na anaonekana vizuri. Samueli akasema, yamkini huyu ndiye aliyechaguliwa na Bwana aweze kuwa mfalme. Lakini Mungu anasema hivi, hapana, hapana, sijamchagua huyu. Kwa nini yote haya yanaendelea? Anatafutwa mtu mmoja aliyebeba neema ya kifalme, na mwisho wa siku watoto wote wanapita. Samueli anamwambia hivi, Yese anamwambia watoto wako wote wako hapa. Angalia anachojibu Yese. Yese anasema hivi, kuna mtoto mmoja yuko kule anachunga kondoo ambaye ni mdogo kuliko wote. Oh, angalia, Daudi alikuwa amebeba neema ya kifalme, lakini shetani alichokifanya, badala ya yeye kuwa mfalme, Daudi akapelekwa kwenda kuchunga kondoo porini, ambao hajabeba neema ya kifalme, wako wanataka kutawazwa kuwa wanani? Kuwa wafalme. Ninachotaka kuzungumza nini? Kuna watu mpo mahali hapa, Mungu kaweka neema ya mafanikio, Mungu kaweka neema ya utajiri ili muweze kufanikisha na kuweza kuwasaidia ndugu zenu na familia yenu, lakini shetani kawapeleka nyikani, mnafanya kazi zingine. Kuna Mungu kaachilia neema ndani yako kubwa ya kufanya biashara na inaenda huko mahali umeajiriwa, unafanya kazi za ndani. Kuna wakati Mungu kaachilia neema ya baraka ndani yako, wewe unatakiwa umiliki na kutawala, uajiri watu wengine. Saa hiyo ndio huko mahali umeajiriwa. Kuna ndani yako Mungu kaachilia neema ya wewe uitwe mke wa mtu, saa hii uvae shela, lakini cha ajabu hauitwi mke wa mtu, unaitwa una mzazi mwenzio. Ndani yako Mungu kaachilia neema kubwa ili kupitia wewe familia yako yote ikombolewe. Cha ajabu wewe ndio unayetegemea familia yako ikusaidie. Huwa nikisoma andiko hili nashangaa. Yesu anasema kuna katoto kadogo tumekapeleka kule kakachunge kondoo. Ina maana saa hiyo Daudi alikuwa kazalaulikwa, hata kwenye hesabu ya watoto alikuwa katolewa, amewekwa kule nyikani ili tu achunge kondoo. Nini? Kwa sababu neema ya kifalme iliyokuwa ndani yake ilikuwa haijatiwa nguvu, alikuwa hajapokea nguvu itakayosaidia kubusti neema iliyoko ndani yake. Lakini Biblia inaniambia alipofika tu Daudi, Mungu akamwambia Samueli, inuka umtie mafuta Daudi, kwa sababu huyu ndiye niliyemchagua. Daudi anapotiwa mafuta, oh, nguvu inashuka ndani yake, upako wa Mungu unashuka ndani yake. Anapopokea nguvu, tangu saa ile ile Daudi hakurudi tena kuchunga kondoo, akaanza kutumikia kusudi la yeye kuwa mfalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shida ni nini? Kuna mahali umewekwa nyikani, umebeba neema ya mafanikio. Kuna mahali nyikani ambapo umewekwa, oh, hapo hapo umebeba neema ya mafanikio, ile neema imefunikwa, unabaki umekaa chini, unatumikia wengine. Ngoja nikwambie, kwa sababu tu hujajua ya kwamba ni neema gani uliyoibeba ndani yako, ni baraka gani uliyoibeba ndani yako. Kuna mtu uko mahali hapa unaishi maisha ambayo ni feki yako, sio original yako. Kuna mtu uko mahali hapa watoto wako wanaishi feki yao, hawaishi katika original yao.
Wao wa kutenda mambo makubwa sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza. Biblia inaniambia Daudi alipotiwa mafuta, upako wa Mungu ukashuka juu yake. Hakurudi tena kuchunga kondoo. Saa ile ile nguvu ya Mungu ikashuka ndani yake, akaanza kutumikia kusudi la Mungu. Biblia inaniambia katika sura ile ya 17, Daudi akaanza kusimama sasa kama mfalme kwa sababu ametiwa nguvu na Mungu. Msomaji wangu nisomee kitabu cha Samueli wa kwanza hiyo sura ya 17 mstari wa 32 hadi mstari wa 37. Kuna kitu hapa nataka tuangalie. Inasemaje neno la Mungu?
Daudi akamwambia Sauli,
Daudi anamwambia Sauli, wakati wa vita inatokea, Wafilisti wanapigana na Israeli. Kale ka Daudi kachunga kondoo, saa hiyo kemeshawekewa mafuta ya kifalme ndani yake, kemepokea nguvu ya Mungu. Kakasikia wana wa Israeli wanapigana na Wafilisti. Oh, na kwa Wafilisti kuna Goliati. Wakati huo Israeli wamekata tamaa. Daudi anaenda kumwambiaje mfalme? Anamwambiaje?
asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Mimi mtumishi wako nitaenda kupigana na huyo Goliati.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye,
Anamwambiaje? Hauwezi kwenda kumwendea huyo Mfilisti upigane naye.
maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Wewe ni kijana tu, lakini huyo ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Anamwambiaje? Biblia inasema alipokuwa anakuja nami,
Kuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
alipokuwa anakuja simba au dubu, akimkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi ninatoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Alipokuwa akinirukia, nilikuwa nakamata ndevu za yule simba, nikampiga, alafu nikamuua.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia,
Mimi mtumishi wako nilimuua simba na dubu kule nyikani, na kwa sababu sasa hivi nimetiwa mafuta na mimi nimesimama kwenye kiti cha kifalme, na huyu Mfilisti huyu asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Ametukana jeshi la Mungu aliye hai.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyo.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Sauli akamwambiaje Daudi? Nenda zako Daudi, Bwana akawe pamoja nawe Daudi. Jesus, ngoja nikwambie. Daudi kaisha pakwa mafuta, Daudi kaisha tiwa nguvu. Ile neema iliyokuwa ndani yake ya kifalme imeisha tiwa nguvu, na nguvu ya Mungu imeshuka ndani yake. Oh, saa ile ile, oh, ujasiri ukaingia, kwa sababu neema ya Mungu inapopewa nguvu ya kutenda kazi, saa ile ile nguvu ya Mungu inashuka ndani yake na ujasiri unainuka ndani yako. Yale yaliyokuwa huwezi kuyafanya, saa ile ile unaweza kuyafanya katika jina la Yesu Kristo. Biblia inaniambia ya kwamba Daudi alipowekewa tu mikono na Sauli, nguvu ya Mungu ikashuka ndani yake. Ile neema iliyokuwa imewekwa ndani yake ikaanza kutenda kazi. Ilipoanza kutenda kazi, Daudi akaanza na Goliathi kwanza, akapiga chini, alafu Sauli akachinua tena. Oh, kwa vile neema ya Mungu inatembea na Daudi, na Sauli akaanguka chini. Mwisho wa siku Daudi aliyekuwa mchunga kondoo akawa mfalme katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Ile neema iliyokuwa ndani yake Daudi, ile alipowekewa mkono na nguvu ya Mungu ikashuka ndani yake, neema ikaanza kutenda kazi. Kwa nini watu wanatembea na neema kubwa lakini wanaishi maisha nje na neema walioibeba? Kwa sababu ndani yao neema haijapokea nguvu ya Mungu. Kumbuka, nguvu ya Mungu ndiyo booster Na mimi nataka nikwambie kuanzia leo, adui zako wote waliokalia kiti ambacho ilitakiwa wewe uwepo, kuanzia leo wakaanza kufarakana wao kwa wao, wakaanza kufarakana wao kwa wao. Ramase keteria Masai, ngoja nikwambie, baada ya Daudi kuwekewa mikono, upako wa nguvu ukashuka ndani yake. Ile neema iliyokuwa ndani ya Daudi ilivyoanza kutenda kazi, haijalishi Sauli aliinuka kumsifia,